Sasa hivi hata tukiwaangalia hao wakina Wema Sepetu ambao amewazungumzia Ray Kigosi kama amewatoa yeye ama amewatoa yeye, wengi sana sasa hivi wanafanya vitu mbalimbali, yaani kama vile Bongo Movie wameshaiacha, hawaendelezi vipaji vyao tena, wamejikita kwenye sehemu nyingine.
Wengine wanauza ubwabwa.
Sasa wengine wanauza ubwabwa, wengine wanauza ugali huko, wengine wanauza nguo. Kwa hiyo hata hawa wasanii ambao waliokuwa wana majina, ambapo majina yao yametoka mbali, tulikuwa tunaona akiigiza movie. Sasa hivi baada ya kupata majina, wengi wao wamejikuta wametoka kwenye sanaa, wameingia kuuza ubwabwa. Wengi wao wametoka kwenye sanaa, wameingia kwenye nini? Kuuza nini? Nguo. Tukimzungumzia Shilole, Shilole ni msanii mzuri sana ambaye alianza mwanzo kwa kuigiza, kaigiza, baadaye akaingia kwenye mziki. Sasa watu wakawa wanafanya vitu kwa wakati mmoja. Ataigiza, ataimba, atapika ubwabwa. Utawezaje kushika mambo matatu, Migomba na Aziza?
Hadi
Ndio maana Waswahili wanakwambia mshika yote
mshika mawili.
mmoja umponyoka, na mshika yote au mtaka yote kwa pupa.
Udiriki, ukitaka pini ni si udiriki kufanyaje bibi?
Yani mtaka yote kwa pupa ukosa yote, na mwenye pupa hadiriki kula tamu.
Tamu.
Sasa kwa hiyo tunajikuta ya kwamba sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Movie ambao wenye majina sio wale ambao tulikuwa tunafahamu mwanzo. Sasa hivi wasanii kweli wapya wanakuja na tunawaona, lakini wale wasanii wa zamani baada wawanyanyue wasanii wapya wamejikuta wameshatoka kwenye karia yao ya kuigiza, wanajikuta wameshatoka kwenye karia yao ya uigizaji, wameingia kwenye kitu kingine.
Niko busy mie na biashara yangu, kae chini nikufundishe wewe.
Ndo shida hiyo. Hiyo ndiyo shida.
Na mimi nikiitwa naenda kutengeneza ugali wangu, uje unichukulie ugali wangu bure.
Shida Migomba Aziza inaanzia hapo, kwa sababu tukiwazungumzia wasanii wa Bongo Flava, Diamond Platnumz amewatoa wasanii wake Wasafi, na wale walivyotoka Wasafi wameenda kuwatengeneza wasanii wao wapya, si umenielewa? Ray Kigosi kawatengeneza wasanii wake, wametoka. Kwa nini wao wanashindwa kuwatengeneza wasanii wapya? Wameacha karia ya uigizaji.
Jamani, kila mtu ana moyo wake katika kumtoa mtu.
Licha ya kila mtu ana moyo wake, lakini wengi wameacha karia ya uigizaji, wanapika ubwabwa.
Ehe.